Wa Mungu. Swala la umri sio shida, ila kumbuka kanuni ya kibiblia ambayo Mungu alishakwisha kumwandikia mwanadamu ni kwamba mwanaume atakula kwa jasho lake mwenyewe, si jasho la baba yako, si jasho la mama yako, si jasho la mlezi wako, ndugu yako, ila jasho lako mwenyewe. Ndivyo kitu ambacho Mungu alimwandikia mwanaume tangu misingi ya kuumbwa kwa ulimwengu. Na ndiyo maana mwanaume, kigezo chako cha kwanza cha kujua kwamba majira yako ya kuingia kwenye ndoa yamefika, jaribu kujipima. Je, una uwezo wa kula na kulisha mtu mwingine kwa jasho la kwako mwenyewe? Ukijiona una kazi yako au una kitu chako cha kuvuja jasho cha haki, unaweza ukaingia kwenye ndoa. Lakini ukijaribu kujipima ukaona bado unalelewa, ni vizuri ukaamua kuwa na subira, ukasubiri mpaka umefikia kiwango ambacho una kazi yako ya kujitegemea. Hata kama umri wako umeshakuwa sana, kama hauna kazi yako mwenyewe kama mwanaume, usiingie kwenye ndoa, kwa sababu ndoa inahitaji majukumu. Ndoa sio kitu cha kiroho tu, niko kiroho, iko na kimwili. Zingatia hilo. Twende nikuonyeshe muda huu mifano kadhaa ambayo mwanaume unaweza ikakusaidia kuingia kujipima binafsi. Kwa mfano, kitu kingine.